Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2026. Robo inayosema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Juma hili tunajifunza somo la nne linalosema umoja kwa njia ya unyenyekevu. Na leo Januari 22, siku ya Alhamis, tunaiangazia mada isemayo siri ya utauwa. Aya inayopendwa na wengi katika Biblia ni Wakorintho wa kwanza sura ile ya 8 aya ya 2. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Hakuna mada ambayo tunajua kila kitu juu yake. Tunaweza kujifunza kitu zaidi kuhusu kitu chochote. Ni kweli zaidi kiasi gani kuhusu ile ya uhalisi wa milele unaohusiana na uungu na kufanyika mwili kwa Yesu? Paulo mara nyingi anarejelea kujishusha kwa ajabu kwa Kristo katika kuwa kwake mwanadamu. Ni mada ambayo hata umilele hautatosha kuimalizia. Soma Warumi sura ile ya 8 aya 3, Waebrania sura ya 2 ya 14 hadi 18 na Waebrania 4 aya 15. Kujishusha kwa Yesu na kutwaa kwake asili ya kibinadamu kulijulikana kwa sifa gani? Iliwezekanaje kwa mwana wa milele wa Mungu? Kwa njia ya utendaji wa Roho Mtakatifu, tazama Luka 1:35, kuwa mwanadamu mwenye asili ya uungu ndani ya tumbo la Mariamu. Inastaajabisha akili jinsi ambavyo yeye asiye na ukomo na wa milele aliweza kwa ghafla kuwa mwanadamu mwenye ukomo na kupatwa na mauti. Hicho ndicho kiini cha kile Paulo anachokiita siri ya utauwa. Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 aya 16. Katika wimbo mzuri wa Wafilipi 2, Paulo hapa anafafanua juu ya kujishusha huku kikamilifu zaidi kwa kiasi fulani kuliko mahali pengine popote katika maandiko. Kuwa na namna ya Mungu. Wafilipi 2 aya 6, neno morphē, yaani namna, linarejelea asili yake ya kiungu, kwamba Yesu alikuwa sawa na Baba. Linganisha na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza aya ya kwanza. Alijifanya kuwa hana utukufu. Wafilipi 2 aya 7. Asili ya ajabu ya Yesu kujiondolea haki zake za kiungu ili aweze kuwa mwanadamu kwa hakika na kujaribiwa sawasawa na sisi inastaajabisha. Alijinyenyekeza. Wafilipi 2 aya 8. Katika kuchukua asili ya mwanadamu, Yesu aliacha ukuu wote hadi utumishi kabisa, kinyume cha lengo la Lusifa. Mauti, naam, mauti ya msalaba. Wafilipi 2 aya 8. Hakukuwa na njia nyingine ya kufa ya kufedhehesha zaidi kuliko njia ambayo Yesu aliichagua, akiwa ameipanga na Baba katika shauri la amani. Zekaria 6:13. Akielezea kabla kupitia kwa Musa kumwinua nyoka, Hesabu 21:9, Yohana 3 aya 14. Na hivyo kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 aya 22. Kukaza fikra katika kile Yesu alichotufanyia pale msalabani, kuona msalaba kama mfano wetu wa kujisalimisha na unyenyekevu, kunawezaje na kunapaswaje kutufanya tuwe wanyenyekevu zaidi na pia kujisalimisha zaidi kwa Mungu? Hii ni siku ya Alhamis, Januari 22, mada ikisema siri ya utauwa. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.